Waasha maaskofu wakuu, waasha maaskofu wote, itifaki ikiwa imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya miaka 25 ya upadri wa Mhashamu Baba Askofu Philbert Mhasi. Na hapa tulipo tupo katika viwanja vya kanisa kuu, na kushoto kwangu ndilo kanisa kuu ama katedrali ya jimbo la Tunduru Masasi. Kanisa hili lilijengwa na hayati Mhashamu Baba Askofu Magnus Mwalinyungu miaka 25 iliyopita. Wakati huo kanisa hili lilitosheleza kwa idadi ya Wakristo waliokuwepo. Jumuiya ya Wakristo ilikuwa jumuiya moja ya watu takriban 50. Ila sasa kuna zaidi ya jumuiya 30 na Wakristo 500. Kutokana na kukua kwa imani katika kanisa letu la Tunduru, tumeanza kuwa na matamanio ya kuweza kuongeza na kuliboresha kanisa letu la kiaskofu, na gharama zake ya ukarabati na kuongeza kanisa ni takriban shilingi bilioni 1 ya Kitanzania, endapo hali za cement hazitaongezeka kulingana na ile BOQ ambayo tumepata kutoka kwa kandarasi wetu. Hivyo basi, tunawaomba ushirikiano wenu wa hali na mali, watu wote wa ndani na nje ya jimbo letu la Tunduru Masasi. Na hivi karibuni tutaanza maandalizi ya michango mbalimbali ikiwemo harambee na barua mbalimbali ambazo tutazituma kwenu ili kufanikisha jambo hili. Basi pale utakapopata barua zetu, utakapopata kadi zetu za michango mbalimbali, tunaomba sana mtunge mkono katika jambo hili jema. Unaweza kuanzia sasa pia ukatuma mchango wako kupitia kwa akaunti ya parokia ya ujenzi, kwa jina inaitwa akaunti ya ujenzi kanisa kuu, akaunti ya benki NMB kwa namba 70 91 00 62 906. Narudia, 70 91 00 62 906. Ndugu zangu wapendwa, kanisa kuu linapopendeza, askofu anapendeza. Kanisa kuu linapopendeza, waumini tunapendeza. Basi niwaombe sana, na kwa wale ndugu zetu majirani, na hasa rais wetu wa baraza la maaskofu ambaye anakaa maeneo karibu na Dangote, pamoja na Askofu Titus Mdoi, kuta barua basi unaweza ukatuma hata cement mifuko 500, paroko ndio hiyo. Asanteni sana.